Akizungumza kwenye mkutano maalum wa kuwapongeza watumishi wa idara ya afya waliokuwa wakifuatilia mwenendo wa tiba wa wagonjwa hao, mkurugenzi wa manispaa hiyo Jacob Mtalitinya amesema kuwa hatua imefikiwa baada ya vipimo kutoka Wizara ya Afya kuthibitisha kuwa hawana maambukizi tena ya virusi vya korona.
Na tuwe standby kama askari wa jeshi kwa sababu vita haijaisha. Lakini naomba nitoe rai kwa wananchi kwamba ugonjwa si kwamba umekwisha. Kwa ni lazima tuendelee kuchukua tahadhari ikiwemo uvaaji wa barakoa, unawaji wa mikono, ukaaji wa hatua na taratibu nyingine zote za kiafya ambazo tunaelekezwa na viongozi wetu.
Kwa upande wao, watumishi hao wameiomba serikali kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wote ili waweze kuchukua tahadhari juu ya ugonjwa huo.
Kwa interview wakatupa listi ya watu 18 na kwa kiasi kikubwa walikuwa wanatupa namba za simu. Sasa tukawa tunampigia mmoja baada ya mwingine kuomba atupe ushirikiano. Tunaenda kwanza tunamuelewesha lengo letu ni nini, lakini kutupa ushirikiano na kumpa masharti ya kukaa siku 14 bila kujichanganya na watu wengine.
Ugonjwa tunavyofahamu unaendelea kuzunguka humu. Kwa zile kanuni na taratibu inatakiwa tuzifuatilie.
Kwingine tumefanikiwa, ila hii 1-2 meters bado hii tuna fail. Naomba tusisitize sana.
Mkoa wa Rukwa ulitangaza kuwapo kwa wagonjwa wawili wa COVID-19 majuma kadhaa iliyopita, huku zaidi ya watu 51 wakiwa wamewekwa karantini hadi hivi sasa kwenye wilaya mbili tofauti za mkoa huu. Sami Kisika, Azam News.